Mimi na imani umeona posti ya mkuu wa wilaya ambaye alimpongeza mume wake baada ya kuoa mke wa pili, na hiyo ni kwa sababu ya misingi tu ya dini ya Kiislamu. Sasa tunaye msanii kutokea Bongo Flava, namzungumzia Shishi Baby Shilole. Yeye ameolewa mwaka huu tu, juzi juzi tu hapa aliolewa, na mwaka huu alifanya harusi yake mwanzoni mwa mwaka huu. Yeye atatuambia Uchebe akioa mke wa pili yuko tayari? Shishi, mambo?
Mambo ni moto.
Mambo ni moto. Ehe, hivi tuambie
Kwanza subiri, hamna cha hivi nikwambie. Mimi mume wangu hawezi kuwa mke wa pili. Yaani hata kama dini inaruhusu. Unaoa mke wa pili for how? Yaani mimi na mapungufu gani mpaka wewe mke wa pili? Kwa mtu mwingine labda ana mapungufu huwezi kujua. Kwa hiyo mimi sina mapungufu yote na mume wangu kamwe hawezi kuja kuwa mke wa pili.
Dini si inaruhusu?
Sasa dini inaruhusu. Hivi unajua kwanza dini inaruhusu, lakini wao watu hawajui jinsi gani dini ambavyo inaruhusu. Mtu mwingine anaweza kusema tu kuoa kawaida, a unayaweza yale ambayo yanatakikana mule ndani. Ndoa sio ndoa kama unavyoiona, ndoa ni ngumu.
Yeye akiweza kumhudumia huyo mke wa pili na akaa yuko tayari kuoa, wewe kwa upande wako uone kama itakuwa ni maamuzi ya busara, kwa sababu ni msanii unafanya show.
Sasa tunatofautisha. Mume wangu mimi hawezi kuwa mke wa pili na sitokubali mimi mume wangu awe mke wa pili. Wewe unafanya masiara wewe.
Lakini mlishakulizungumza hilo mwanzoni?
I can't. Sijawahi, na kwanza mume wangu hana hizo plani. Yaani wala afikiri. Haraka haraka, kwani wale sio juzi tu hata ndoa yao mwaka sio mimi namfahamu, bedhe namfahamu Abdul. Lakini ndoa haijafikia ama eti muda mchache tu vile amuoe mke mwingine. No. Me I can't. Siwezi tena. Kwanza anaanzaje Uchebe kuwa mke wa pili?
Auone ukiwa busy umesafiri mikoani kwa ajili ya show, utaenda naye?
Bize niko na mume wangu. Niko naye always. Kwani huoni sehemu zote mimi niko na mume wangu? Yes.
Koko.
Nimekubali kuolewa, nisilale na chupi.
Hautoruhusu hilo.
Haiwezi yani siwezi kwanza, yani siwezi kuruhusu. Yani kwanza unavyoongea hapo. Yani Uchebe unamtafuta matatizo.
Sio kwa sababu ndoa yenu bado ni changa ndio maana unazungumza hivyo.
Nasema hivi, hakuna ndoa changa wala ngumu. Mume wangu haoi mke wa pili na siwezi kukubali kuolewa mke wenza. Never. Hakuna mtu analala na mume wetu, wamelala wote wawili. Yao mambo alikuwa anaweza mabibi zetu na babu zetu zamani. Sasa hivi ni uongo. Kuna sinema inaendelea.
Okay. Sasa kwa hilo hapo ina maana unajihakikishaje kwamba Uchebe asichepuke?
Kwa sababu ninajua jinsi gani ya kumtreat mume wangu. Anachotaka nampatia. Mapenzi moto moto, anakula vizuri, anaishi vizuri, anapata raha, burudani. Mtoto mwenyewe ndio shishi kama unavyoniona. Nimekamilika kila idara. Mume wangu ana sababu ya kwenda kuoa wapi? Sometimes kujiamini nako inasaidia. Halo, eti mke wa pili mie siwezi. Hakuna mke wa pili hapa.
Hata kama wewe sasa ukitaka kumpunguka uone kwamba umechoka labda sasa.
Nachoka na nini? Nachoka na nini? Kitu gani kinanichosha? Stejini dakika 30. Nimemaliza, mume wangu anakuja ananiandalia maji ya kuoga, tunaoga, nampa haki yake ya ndoa, shughuli imeisha tu. Basi maisha yetu yanaendelea. Kitu gani? Mimi bado kijana.
Okay.
Yananishinda yapi?
Akawa unahakikisha kwamba kila siku atapata atakavyotaka.
Of course, ndio masharti.
Sawa bana. Mimi na maana umemsikia Shilole, yeye kasema hata kata hatakubali mume wake aoe mke wa pili hata kama dini inaruhusu. Uchebe kweli sijui kama naye ataridhia na ili kwamba hataoa mke wa pili. Tutamtafuta naye atazungumza. Endelea kukaa karibu na sisi kupitia Facebook na Instagram kwa jina la Millard Ayo, lakini pia subscribe account yetu ya YouTube kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Exclusive matata kama hayo utakuwa unayapata. Mimi nizungumza naitwa Vido, yani ukiweka X na kwa Vidox.